Ya kuhakikisha kero hii tunaiondoa. Kwa kweli na mimi sipendezwi kuona nyumba zimejaa vumbi kwa sababu ya barabara. Lakini kwa sababu nafasi yangu ya waziri wa afya nitawapigania, kwa sababu hili vumbi ni chanzo cha ugonjwa wa kifua kikuu na TB. Ninawaomba sana mniamini, nitahakikisha barabara hii inafanyiwa maboresho, kama si kuwekwa lami basi angalau iwe inapitika bila kuweka kero ya vumbi kwa wakazi wa Duga. Hapo vipi? Ninawaomba sana, Ummy Ally Mwalimu amedhamiria kutatua changamoto ya barabara, mifereji pamoja na masuala ya afya. Kwenye afya tunamshukuru sana Rais Magufuli kwa kuwezesha ujenzi wa kituo cha afya cha Duga. Na mimi kipekee ninamshukuru sana Rais Magufuli kwa kuniamini na kupata heshima ya kuwa waziri wa afya katika serikali yake kwa kipindi cha miaka 5. Ndugu zangu wanaduga, na waahidi kazi haijakamilika katika kituo chetu cha afya cha Duga. Tutaboresha zaidi, ikiwemo upatikanaji wa dawa, vifaa pamoja na kukomesha lugha chafu za wauguzi, madaktari na watoa huduma za afya katika kituo cha afya cha Duga, kwa sababu bado nafasi yangu ya waziri wa afya sijaivua. Kwenye hili naomba mniamini, tutalirekebisha. Ila tumeahidi endapo mtaichagua CCM tutaweka mazingira mazuri ya kuwezesha watu wengi pia kujiunga na mifuko ya bima ya afya ili waweze kupata huduma za matibabu bila vikwazo vya fedha. Kuna uongo unasema na baadhi ya watu, lakini muaminini Rais Magufuli. Rais Magufuli ameahidi kuboresha mifuko ya bima ya afya ili wananchi wengi ikiwemo wakazi wa Duga waweze kupata huduma za matibabu bila kikwazo cha fedha. Kwa hili la afya linalimudu, na asije mtu mwingine akasema oh, si nitafanya 1, 2, 3. Hao ni matapeli, msiwaamini, hawana serikali na wala hawawezi kupata serikali.
Miaka 5 tumelala, sasa ni miaka 5 inayokuja itakayokuwa hai. Tupo CCM oye! Ndugu zangu, napenda kwanza kumwombea kura rais wetu, Rais John Pombe Magufuli. Hili halina ubishi ndugu zangu. Sote tunaangalia vyombo vya habari. Huyu ni rais ambaye amefanya vitu vya ajabu sana. Miaka 4, huu ndio watano unaishia, lakini amefanya mambo ya miaka 20. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tummalizie miaka 5 Tanzania iwe Ulaya. Naamini atapata. Wangapi watampa John Pombe Magufuli? Asanteni sana. Jamani, tutakuwa ni wachoyo wa fadhila na tutashangawa na mikoa yote ya Tanzania kama tutampa Odo Ummy kura chache. Nataka dadangu Odo Ummy apate kura nyingi mpaka Tanzania ishangae. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Odo Ummy anaaminika na Tanzania, sio Tanga. Kama hamto kuniona kwamba labda anasema kitu tofauti, siku ya mwisho wakati wabunge wanaagana, alivyotajwa dadangu Odo Ummy Mwalimu, bunge zima lilisimama, mpaka wabunge wa upinzani walisimama wakapiga meza zao. Ni ishara ya kwamba wao wamemkubali. Kwa nini Tanga tumkatae? Naomba jamani, kura za Odo Ummy katika kata ya Duga isipotee hata moja. Wangapi watampa dadangu Odo Ummy? CCM oye! Amepita Odo Ummy, anasubiri kuapishwa hapo. Asanteni sana ndugu zangu wakazi wa kata ya Duga, ni kijana wenu, mmenilea wenyewe.
Toka nilipoanza kampeni juzi nimesema vipaumbele vilivyozungumzwa hapa nitahakikisha na mimi ninavisimamia katika baraza la halmashauri ya jiji la Tanga. Nitachukua kero zote zilizokata ya Duga, nitahakikisha. Naomba Mungu anipe uwezo na afya njema, nisiweze hata siku moja kukosa kikao. Sio wale waliokuwa wapigana ili wasiingie. Mimi anipe afya njema nisije nikakosa hata siku moja. Kakaangu Aniu amesema hapa. Ndugu zangu wa kata ya Duga, kwa heshima na taadhima na chuchumaa, naomba kura zenu ndugu zangu, naomba mniamini.